Kwa jina gani?
Mimi naitwa Octavian.
Octavian, shabiki wa timu gani baba?
Msimbazi.
Ai bwana, hapa Simba wengi.
Yeah.
Eh? Bwana, shida nini Simba usajili? Shida nini?
Mimi nafikiri figisu figisu zinazotengenezwa na upande wa pili na zenyewe zinachangia. Kwa sababu huwezi kuniambia mchezaji ambaye amepelekwa kule akaombwa nani? Yaani niseme ule utambu, yani anajulikana kabisa, watu washaongea naye, ikawezekana wakawa wanasema eti hana mkataba. Kwa hiyo ina maana hiyo kinani kiukweli, yani upande wa pili wanakuwa wanaingilia nani madili ambayo wanafanywa na wachezaji wa Simba na Yusuf Kagoma pia.
Sasa upande wa pili weke wazi ni upande gani huo? Azam ama wapi hapo?
Wanajijua wenyewe.
Wewe wataje tu, wataje.
Yanga.
Ah, Yanga. Wao wanaingilia madili yenu, wanawaharibia. Sasa ni kwa nini?
Sijajua. Unajua hizi timu sasa hivi zishajiweka kiushindani. Kama kishajiweka kiushindani, hamna timu ambayo itapenda mwenzake aweze kuwa juu. Unaona? Lakini issue ya Awesu Awesu kwamba ishaisha, dili lishafungwa, ina maana mambo mengine yanaendelea kama kawaida.
Sasa Awesu Awesu ametambulishwa KMC. Na nyie mlimtambulisha.
Sasa ndo hivyo ndo nakwambia ni kwamba issue ya mkataba kule, inawezekana upande wa pili wameshaingilia dili kati.
Sasa wanaingilia watakuwa na wenyewe wanamtaka.
Na wenyewe itakuwa wanamtaka.
Sasa Yanga kwa nini wanawaingilia Simba tu? Kwa nini sio Mashujaa, sio Dodoma Jiji?
Yani hapo ndo uongozi, hapo ndo tuulize sasa.
Habari zote kubwa za kimichezo kwenye meza moja. Hii ni Kurasa Mwanzo Mwisho.